Karibu kwa mara nyingine tena mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu cha Jamvi la Waswahili, na siku ya leo tupo na methali au msemo unaosema kuwa moyo wa mtu ni msitu. Utakuwa nami Fauzia binti Idi, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na swahiba wangu Shakila binti Nasoro. Tupo tayari kukuchambulia au kukufafanulia methali hii ambayo wahenga walitaka kutufunza lipi kati ya moyo wa mtu ni msitu. Basi napenda nianze kusemea huu msemo au hii methali ya kwamba moyo wa mtu ni msitu. Ina maana kuwa kuna vitu vilivyojificha ndani ya moyo wa mtu ambavyo ni siri yake baina ya yeye na Mola wake, na kama mtu huyo ana nia nzuri au ana nia mbaya, huwezi kuijua kwa macho haya ya kawaida. Lakini haya yasikufanye wewe uwe na hofu, kwa kuwa eti wewe umemwamini sana huyo mtu. Na hawa watu katika ulimwengu wapo wengi sana. Unamwamini mtu lakini huwezi jua ndani ya moyo wake kuna kitu gani ambacho kimejificha. Cha kukazia, unatakiwa uishi na watu au mtu kwa tahadhari sana. Tambua kuwa katika hii dunia kuna walaghai wengi sana, na miongoni mwa hao walaghai huwa wakilitaka lao lazima walitimize. Wapo tayari kutumia mbinu au uongo wowote kuficha ulaghai wao au tabia zao ambazo wewe huwezi kuzijua kwa akili yako ya kawaida au kwa mtazamo wako wa kawaida. Na mara nyingi watu hao ukiwaona utadhani ni waaminifu wakubwa sana, kwa kuwa moyo wa mtu ni msitu, huwezi kulitambua. Lakini pia ikitokea pindi umemwamini na kujiachia kwa mtu huyo, hakika utakuja kujuta sana, kwa sababu huyo mtu hana lengo zuri na wewe katika maisha yako, na huwezi kumtambua kwa macho ya kawaida hadi pale utakapotambua mbivu na mbichi. Yatupasa kujiepusha na watu hao mara moja, kwa sababu hawa watu ni hatari sana katika maisha yetu. Unaweza ukawa na rafiki yako ukamwamini, ukampa siri zako zote, mwisho wa siku kumbe yule rafiki yako ni msaliti, anakuzunguka kwa mtu mwingine. Mambo unayomwambia wewe, yeye anaenda anayageuza anavyojua yeye, hali ya kuwa wewe umemwamini na wewe hujui ndani ya moyo wake anakuwazia kitu gani. Laiti Mwenyezi Mungu angetupa maono, angetupa macho ya kujua moyo wa rafiki yako, moyo wa mtu wako wa karibu anakuwazia nini, wallahi mpaka leo sidhani kama watu wangekuwa na marafiki. Unaweza ukawa umepata labda pesa, ukanunua kiwanja, ukamfata yule rafiki yako, ukamwona wewe ni ndugu yako, ukamweleza, kumbe mwenzio ndani ya moyo wake kafanya nini? Ameumia lile swala. Na kama ameumia, ana uwezo wa kukufanyia wewe hasadi bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo iko kitu kikawa kikakuumiza sana wewe bila wewe kujua, na ndo maana wahenga wakauleta huu msemo, moyo wa mtu ni msitu. Au unaweza ukapata kazi nzuri, ukaona ngoja nikamwambie rafiki yangu, wewe umeshindwa kukaa nalo. Je, huyo rafiki yako ataweza? Ndipo hapo huyo rafiki yako anaweza akalitoa kwa mtu mwingine, au akaumia vile zile taarifa unazompa zikamuumiza sana, akajikuta unaweza ukamkuta hata uso umebadilika, akawa haamini kama wewe umepata kazi, kama wewe umefanikiwa, yani roho yake ikawa mbaya, yani anaweza akabadilika hata sura akakubadilikia ghafla. Mwisho wa siku anaenda neema zako akazitoa nje kwenda kuzitangaza, na akishatoka nje kwenda kuzitangaza, ina maana hapo utakuwa umejaza maadui katika maisha yako. Na ndio maana hata dini yetu hii ya Kiislamu inatuambia kuwa unapopata jambo lako lolote usimwambie mtu, neema yako itunze, usimwambie mtu, kwa sababu huwezi jua huyo mtu atakavyolipokea, atalipokeaje? Je, ana hasadi au hana? Na ndio maana unashangaa mambo mengine, unapata kweli kazi lakini kila siku unaumwa, kwa sababu hasadi imewekwa ndani yake. Lakini ikiwa asili yako wewe kama wewe, hasadi itatokea Wapi? Au mwingine anaweza pia akapata mchumba akamwambia rafiki yake, rafiki yangu nimepata mchumba hivi na hivi. Rafiki yake yeye hajaolewa, hana hata mchumba, unafikiri ataifurahia? Au mume wako wewe anakupa kila kitu, wewe unatoka hapo unaenda kumwambia rafiki yako kwamba mimi mume wangu ananipa hiki na hiki. Wewe kwa macho yako unafikiri yule rafiki yako atafurahia? Atakufanyia hasadi, migogoro itaanza kwenye ndoa, mtaanza kuleteana chuki zisizokuwa za maana. Lakini ukitaka udumu na mtu, usimwambie mambo yako, baki nao msitu wako mwenyewe, baki nao moyoni mwako, usimwambie mtu mwingine. Huwezi jua anakufikiria nini wewe, na ndiyo maana tukasema moyo wa mtu ni msitu. Huwezi jua anakufikiria mabaya au anakufikiria mazuri. Mwingine unaweza ukamwambia akafurahia, na ni wachache sana, lakini ndani ya moyo wake hatujui kwamba amefurahi kweli au nini, lakini kwa kawaida tunaona amefurahi. Mwingine akakuonyesha amechukia hadi usoni. Sasa uone kama wewe utakuwa umejiweka matatani. Kwa kusema hivyo, naomba nimpe kipaza sauti mwenzangu Shakira binti Nasolo, naye aje atuchambulie msemo huu japo kwa uchache, anauelewa vipi au anafikiri vipi juu ya msemo huu wa methali hii inayosema kuwa moyo wa mtu ni msitu. Karibu Shakira binti Nasoro, uje utupe japo machache juu ya msemo huu, uzidi kutufumbua akili yetu, akili zetu zizidi kutanuka ili tujue kubainisha mambo. Karibu Shakira.
Habari za wakati huu, ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu cha Jamvi la Waswahili. Nasema asante kwa Bi Fauzia Idi kuleta kipaza sauti kwangu ili niweze kudadavua ama niweze kuleta chachu ama niweze kuleta maana ya msemo wetu unaosema moyo wa mtu ni msitu. Na mimi naomba nifafanue ama nielezee kama kwa uelewa wangu ili niendelee kujazia nyama. Cha kwanza, tunaposema moyo wa mtu ni msitu, tunakuwa tuna maana hivi. Moyo wa mtu ni umebeba mambo mengi sana. Moyo wa mtu umekuwa umeficha vitu vingi sana. Kama tunavyoona misitu. Misitu unakuta msitu ni mkubwa lakini umebeba vitu vingi. Umebeba wanyama wakali, umebeba wanyama wazuri, umebeba miti, yani umebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo tumekuja kuonea kuwa moyo wa mtu anao mtu mwenyewe binafsi. Kila mtu ana moyo wake, na katika kila mtu kuwa na moyo wake, ina maana kila mtu ana venye anaelewa, anauelewa ama ana utashi upi ama ana maamuzi yapi ama analionaje kupitia yeye na moyo wake na nafsi yake. Kwa kusema haya, ukisema moyo wa mtu ni msitu, ina maana huwezi jua kitu kilichokuwa ndani ya moyo wa mtu, aidha kwenye mazuri, aidha kwenye mabaya, aidha kwa namna yoyote ile. Tukichukulia mfano, leo hii mimi hapa nataka nifanye maendeleo ya kuhusiana na kitu fulani, nikatoka nikaja kumwambia mwenza wangu ama rafiki yangu, rafiki yangu, kuna jambo moja mbili tatu nataka nilifanye. Au mtu atakavyolipokea jambo lako sio kama wewe unavyodhani. Anaweza akalipokea jambo lako kwa furaha, kwa kukuonyeshea usoni, lakini ndani ya nafsi yake au ndani ya moyo wake hajalipenda lile jambo ama lile jambo hajalifurahia, lakini kwenye nyuso zetu anaonekana na furaha, lakini ndani ya moyo wake imejenga chuki ama tunasema hasadi kama aliyosema Bi Fauzia Idi hapo punde. Kwa hiyo unakuta hata ile kutoa ushauri ambao utakuwa ni mzuri inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu tayari ameshajengea chuki ama ameshajengea hasad ndani ya moyo wake. Labda anaweza akasema, kwa nini huyu? Kwa nini yeye afanye hivi? Kwa nini nisiwe mimi? Tumeumbiwa binadamu ni wachache sana ambaye kila jambo lako atalifurahia ama kila jambo lako ataweza kukushauri ili kupata matokeo chanya. Ila mioyo ya watu imejaa mahasad, imejaa chuki. Sio kila mtu ambaye anapenda maendeleo ya mtu mwenzake. Kwa hiyo tunakuja kuona kuwa moyo wa mtu ni msitu, tukiwa tunasema moyo wa mtu unabeba mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama sisi binadamu tunatakiwa tuangalie hili ninaweza nikamwambia kila mtu, hili ninaweza nisimwambie mtu, lakini usitegemee kuwa kupata mambo mazuri ama kupata furaha ama kupata mafanikio ukitegemea ukimwambia mtu yeye ndo atakudumisha furaha yako ama atakudumisha mafanikio yako, atakudumisha kuweka uhusiano mzuri au Atakupa maelekezo mazuri ama atakupa ushauri mzuri. Kwa neno hili tunakuja kuona kuwa linatufunza ama linatupa rahi kuwa hatutakiwi kuamini kila mtu ama kuamini kila moyo wa mtu, kwa sababu moyo wa mtu unakuwa unabeba mambo mengi sana. Kwa uchache huu ama kwa uelewa huu, naomba nirudishe kipaza kwa Bi Faudhia Idi, na pia napenda kuwakumbusha ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu cha Jamvi la Mswahili kuwa msisahau kusubscribe na kupitia chaneli yetu ya YouTube ya KhayratTV na kulike na kucomment. Bi Faudhia Idi, naomba nirudishe kipaza sauti kwako ili tuendelee na huu mjadala.
Asante Shakila binti Nasoro kwa uchambuzi huu mzuri, hakika umeutendea haki msemo huu au methali hii inayosema kuwa moyo wa mtu ni msitu. Basi hadi hapo tutakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Jamvi la Waswahili. Ulikuwa nami Fauzia binti Idi, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na swahiba wangu Shakila binti Nasoro. Hadi wakati mwingine, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kuanza YouTube channel yetu KhayratTV, vilevile TikTok Khadija Umu Mustafa. Pia usisahau kuview channel yetu WhatsApp KhayratTV, Instagram KhayratTV. Basi tukutakie wakati mwema na asante sana kwa kutusikiliza.